Jana nilimkuta kijana mmoja amejinamia, amekata tamaa, mkono wa kushoto ameshika kilevi na huku kulia ana msokoto wa bangi. Nikamuuliza, kwa nini uko hivi? Amekata tamaa. Aliniangalia nikaona kitu machoni mwake, alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi. Nikamwambia, kwa nini unanung'unika mpendwa? Hivi unajua Yesu anakupenda? Alichonijibu, alichonieleza kinawatesa wengi.
Yaani kama ni matatizo nahisi sasa mimi ndo nimeamka nayo na nashinda nayo na nitalala nayo na kesho asubuhi nitaamka nayo. Huku kwa kweli Mungu wangu hapana.
Akanambia, wanakumbuka siku niliyozaliwa, ninamlaumu mama, pengine ndiyo chanzo cha yote. Ninajiuliza nilimkosea nini Mungu hata iwe hivi. Mama yangu mjane, nyumba yetu kila siku mikosi. Why? Pindi niko shuleni nikafukuzwa bila sababu yoyote, lakini kikubwa nahisi itakuwa ni umasikini. Nikasema labda ningekuwa mvuvi, lakini bado ni ugumu wa maisha. Ndugu zangu niliyotegemea wangenikumbuka, hawataki hata kuniona. Ona wadogo zangu wanafanikiwa, mimi ni masikini. Why? Hata na mke wangu ashiki ujauzito. Why? Yeah. Hospitali nimemaliza, waganga nilimaliza, lakini sioni hata dalili. Huyo Mungu wenu labda anawasikia ninyi tu. Sisi hatujali. Nikasema labda niokoke nimpokee Yesu, shida zitaniishia, nitakuwa huru kabisa. Cha ajabu wapendwa, hawaishi kunisema why. Nimeteseka sana, yeah. Ninachohisi mimi, labda milango yangu ya baraka imefungwa. Why? Kama sivyo basi nina laana ya ukoo. Mbona matatizo na mimi, shida zina mimi. Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini Baba, mpaka lini? Maisha ya mateso, mpaka lini? Masimango, mpaka ya kuonewa onewa, mpaka lini Baba, mpaka lini? Mpaka lini? Aya, mpaka lini? Mpaka lini Baba, mpaka lini? Mungu ninakuomba, nimechoka na maisha haya, nimechoka na shida hizi. Mpaka lini Baba, mpaka lini?
Unajua.
Akaniambia machozi yakimtoka ya kwamba amepitia mengi sana, akajaribu kunieleza kuhusu historia ya kwake. Niliumia sana, niliumia sana kwa sababu nilijua wapo wengi sana ambao wanateseka kama yeye. Nikaamini kabisa ya kwamba watu kama hawa wanashindwa kujua kwamba Mungu anawapenda, wanashindwa kuelewa neno lake ya kwamba anasema yeye hakawii wala hawai, anajibu kwa wakati. Ni Mungu wa maagano, ni Mungu ambaye anatazama kile alichokinena ili apate kukitimiza. Usichoke kumkumbusha Mungu, usichoke kumkumbusha kwa kile ambacho ameahidi katika maisha yako. Yeye ni Mungu wa mayatima, yeye ni baba wa wote. Mungu wetu hana upendeleo hata kidogo. Yeye ni baba wa wote. Anasema kwake hakuna tasa wala kuharibu mimba. Kwa nini umekosa mtoto? Kwa nini unashindwa kumkumbusha Mungu ya kwamba unahitaji mtoto? Badala yake unakimbilia kwa waganga, badala yake unakimbilia katika vitu visivyokuwa vya msingi.
Mungu ni mwaminifu.